Asante sana na shukran sana. Popote ulipo, tumetoka kusikiliza nyimbo mchanganyiko, na karibu sasa katika Amka na TumsifuMungu, na tunaenda mpaka saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki katika vipengele mbalimbali hapa leo, tukianza asubuhi na mwimbaji wetu, na leo tuko hapa na mmoja kati ya mwimbaji mahiri kabisa wa nyimbo za Injili kutokea huko mkoani Mbeya, na sasa yuko hapa jijini Mwanza na amekuja hapa kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa Injili ambao unafanyika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Tuko naye hapa na leo tutazungumza naye kwa kina, kujaribu kuona angalau sasa huduma hii anayoifanya yeye kwa njia za uimbaji, na pengine kutoka Mbeya mpaka hapa ni baraka tu za Mungu alizopata au ni ubora alionao. Kwa hiyo tutazungumza naye hapa. Yeye anaitwa Amani Mwasote ambaye tuko naye hapa asubuhi ya leo. Karibu sana. Naona umefurahi sana.
Asante sana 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 sana, asante sana.
Umefurahi sana. Karibu sana. Mara yako ya kwanza hapa
Hapa Star TV ni mara ya kwanza.
Mwanza ni mara nyingi zaidi.
Mwanza nimekuja hii kama mara ya tatu
Mara tatu. Kwa hiyo tunapata huduma, unakuja kwa ajili ya huduma tu.
kabisa.
Siri ni nini? Ndio baraka kuliko ingine au ubora ulionao au nini wanaangalia kwako
Sijui walionialika, lakini
kupata mwaliko? Wewe na hisi umewahi kutafakari pia. Kwa sababu haiwezekani tu kuwa na aliko au utafakari. Karibu sana.
mimi naweza kusema labda kuna vitu walivyozingatia mpaka wakafika hatua ya kunialika mimi. Naamini hata waimbaji wengine wamealikwa wakati mwingine, lakini mwaka huu wakaona hapana, tumtafute Amani Mwasote.
Asante sana Amani. Karibu sana Amani.
Asante sana
Una raha, unayo raha ya kutosha kabisa kuimba nyimbo.
sana sana
Kabisa. Wewe sio mzee sana, sio kijana sana, ni wastani wakati.
kabisa. Sawa.
Uimbaji huu imekuchukua muda kuimba ama umeanza sasa hivi karibuni? Ina miaka mingapi angalau unaimba? Kwa sababu vijana kama sisi hivi vijana huko ukianza kuimba nyimbo kama hizi wanakuona kama umepitwa wakati hivi, eh? Unajua kukutana na shurta za hivyo, mtu anakuona kama anaimba gospel kabisa.
Hapana, mimi
Mtu anaimba au umekulia huko. Karibu sana.
nimeanza siku nyingi. Albamu yangu ya kwanza nimetoa mwaka 1998.
1998.
Ndo nitoa albamu yangu ya kwanza hapo mwishoni mwishoni hivi. Kwa hiyo kuwa mwimbaji binafsi nimeanza siku nyingi.
Muda mrefu. Okay. Safari yako ya muziki ikoje mpaka sasa kwa ufupi sana?
Kiukweli namshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nami tangu aliponiinua kutoka sehemu nyingine na kunifikisha hapo kwenye uimbaji. Nimeanza kuimba kama mwimbaji binafsi 1996 hapo.
98 ukatoa album.
Nikatoa album siku hizo, tena ilikuwa ni ofa ya mzungu. Alikuwa anatafuta watu wa kuzindua studio yake. Kwa hiyo nikawa nimetafutwa kutoka kijijini nilikokuwa naishi, nikaletwa mpaka mjini Mbeya, nikaingia studio, nikarekodi albamu ya kwanza. Albamu ya pili nimerekodi mwaka 2000. Mwaka 2000. Kwa hiyo nimetokea hapo nimeenda 2004 ndo nilitoa albamu ambayo watu wengi wakaifahamu sana, ile ya Tutembelee Baba Mungu wa Mbinguni, tutembelee leo, 2004. Kwa hiyo ikawa imefahamika sana. Kwa hiyo nimeendelea kuimba mpaka sasa, bado naimba, japo ni mchungaji lakini bado naimba.
Na ni swala ambalo nilikuwa nataka kuja kukuuliza. Nimeona waimbaji wengi wanaanza kwanza kwa kuimba, baadaye wanaenda automatically kuwa wachungaji. Nimeona hivyo kwa Bahati Bukuku.
Endelea.
Kwa hii inasababishwa na nini? Ni nini? Ni kuimba tu ama kuhudhuria sana kanisani? Kwa hiyo unajikuta watu wanakwenda shule pia kusoma hiyo, au tu ni unajikuta sasa na wewe unaanza moja kwa moja? Kwa nini inatokea?
Mungu anapotaka kumpeleka mtu mahali fulani, huwa kuna starting point. Hamtoi tu from nowhere. Lazima amwanzishie mahali. Kwa hiyo hata hawa waimbaji wengine ambao unaona bado hawajawa wachungaji, watakuwa tu, kwa sababu wachungaji wengi wakubwa unaowafahamu hata katika nchi hii, wengi walianza kwa kuimba.
Kwa kuimba.
Wengi sana walianza kwa kuimba na wengine sasa ni maaskofu.
Yeah.
Kwa hiyo Ukiona mtu ametoka kwenye uimbaji amekuja kuwa mchungaji, ni level tu nyingine ambayo Mungu anampeleka.
Kwa hiyo maana yake ni kuonyesha namna ambavyo mizizi inazidi kuzama zaidi kwamba hutatoka.
Kabisa kabisa.
Mpaka sasa tangu 98 umetoa album ya kwanza mpaka sasa 2021 una album ngapi sasa?
Nina album 5.
Album 5.
Albamu yangu ya kwanza inaitwa Nisaidie Yesu, hiyo ndio nilitoa mwaka 1998. Albamu ya pili nimetoa mwaka 2000 inaitwa Ole kwa Watanzania.
Pole ole kwa Tanzania.
Ole kwa Watanzania. Albamu ya tatu ndio hiyo sasa inaitwa Tutembelee. Na albamu ya nne inaitwa Naona Moto Unashuka Huo. Nafikiri kuwepo jana furahisha.
Nilifika pale jana, nilikuwa na ndugu yangu Emmanuel Makuliga pale.
Okay, sawa. Hiyo moto unavyoshuka.
Tukaona pale moto.
Na albamu ya sita sijatoa muda mrefu sasa inaitwa Sumu ya Shetani ni Jina la Yesu.
Album ya 6.
Ya tano, sorry.
Ya 5 ambayo bado hujaitoa?
Nimeshaitoa, ipo kwenye YouTube, inapatikana maeneo mengi.
Okay. Mara zote kuna mtu alikuwa ananiuliza hapa kwamba mara zote, mfano nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili mnavyokuwa mnaimba, mnajitofautishaje na masuala ya kijamii? Kuna watu wengine ukiwatazama hivi wanaona kama ni watu ambao ni wa kipekee pekee hivi, kuna mambo hamtakiwi kuwa. Mnashirikije kwenye mambo makubwa kabisa yanayohusu jamii kwa ujumla nje ya uimbaji kabisa?
Kwa upande wangu mimi huwa nashiriki. Huwa nashiriki kwa sababu huwezi kujitofautisha na mambo ya kijamii kwa sababu tunaishi na jamii. Kwa hiyo huwezi kujitofautisha. Lazima ushiriki tu, kwa sababu hata hii kazi tunayoifanya tunahitaji watu. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata nafasi ya kushiriki kwenye mambo ya kijamii, tunapata na nafasi ya kufanya hiyo kazi nyingine tena.
Okay. Umeniambia una album 5. Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba unajua sasa hivi tuko kwenye mabadiliko makubwa sana ya sayansi na teknolojia.
Sawa.
Na kuna wakati tulikuwa tunasikiliza wasanii wanalalamika kuhusiana na mtindo huu wa uuzaji wa album kwamba ni mtindo ambao wengine walikuwa wanauona ni kama mtindo wa kale. Sasa watu wanatafuta hit song tu moja, anazunguka nchi nzima kupiga hiyo, anapata fedha, anaendelea, anachia hit nyingine, anaendelea, anatafuta fedha, anaitwa kwenye mikutano, anaendelea. Kukutana na kufanya album, anaona kama soko limeyumba hivi na anaona kama ni mtindo wa kale. Sasa watu wanataka tu hit song waendelee. Nyinyi mkoje, hasa wewe kwako, bado album unaona ni njia bora ya kuendelea kusukuma mziki wa Injili?
Hapana, kwa sababu lazima uende na teknolojia. Ukiichelewa tu teknolojia yenyewe haisubiri. Kwa hata ukitaka utoe albamu sasa, bado tu itakutaka uende kwenye teknolojia. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Hatutoi album kwa maana ya kama labda ni nyimbo 8 zote, hapana, unatoa moja moja.
Okay, katika mazingira hayo. Na mkutano huu umejaribu kualikwa kwenye mikutano ya ndani na nje, ama ni mara zote unaalikwa mikutano ya ndani hivi kuja kutoa huduma? Na kama umealikwa nje, labda ni nchi gani na nchi gani?
Mimi huwa naalikwa ndani, lakini pia huwa naalikwa kwenye mikutano ya nje kufanya seminars. Nimekwenda Rwanda, nimekwenda Kongo hapo Goma mara kadhaa, lakini pia nimekuwa nikienda nchini Kenya, lakini pia Malawi, nimefanya huduma Zambia. Hizo ni baadhi ya nchi ambazo nimekwenda kufanya mikutano huko. Na hapa Tanzania karibia mikoa yote tu, ni mikoa mitatu nafikiri sijafika Tanzania. Sijafika Mtwara, sijafika Lindi na Bukoba.
Kagera huku hujafika huku.
Sijapata bahati ya kwenda, wanaalikwa sana lakini sijapata nafasi ya ni ubize kwa kweli.
Ni kwamba uko busy. Ubize una maana gani? Kati hata hao wanakuita kwa ajili ya injili hiyo hiyo. Ubize maana yake ni kwamba wanakuita wakati ambapo tayari unafanya shughuli, au ubize kwa maana unakuwa kanisani?
Kuna mambo mengi, kuna kanisa, kuna ratiba, kuna ratiba ya mambo ya kanisani, kuna ratiba ya mikutano ya nje. Hivyo unakuta wanapokualika labda tayari una kitu chako hapo kanisani, au wanapokualika unakuwa upo kwenye mkutano mwingine, hizo tarehe zimegongana.
Asante sana. Tusikilize moja ya kibao chako Kisha tutarejea hapa.
Sawa.
Na mimi mara nyingi ni muumini sana wa kupata live. Kabla sijapata hii, tupate live ya wimbo wako wote unaopenda zaidi, alafu tusikilize. Mimi napenda hiyo, na nitakuuliza hili swali. Kuna watu wanataka kusikia mara nyingi mnapiga live, sio playback kama vile.
Sawa. Sawa, sawa.
Huwa mimi sielewagi. Huwa inawapotezea mukali au morali au ni nini? Kwa nini watu wengi wanasema lazima wafunge vyombo wapige, hawataki sana kuweka CD? Ni kwa sababu gani? Hasa kwa wewe mkongwe mzoefu ambaye tangu 96 mpaka leo, maana yake wewe tunazungumzia mkongwe kabisa katika tasnia hii ya uimbaji.
Kabisa. Sawa. Mimi binafsi huwa napenda kuimba live. Lakini changamoto inakuwa ni kuorganize hicho kitu.
Okay.
Na hata waimbaji wengi wanaweza kupenda kufanya live wakati wanafanya recording, lakini uimbaji wao wa kila siku wanashindwa kufanya live. Kwa hivyo kwa mimi napenda sana kuimba live sana, hata kama ulikuja juzi nimeimba live hapo mkutanoni, kwa sababu kuna jamaa wanapiga mziki, yani hata wewe unaona CD haifai kabisa.
Yeah.
Kwa niliimba live hapo, Bishop yuko hapa angekwambia imba live na ilikuwa nzuri kweli. Kwa sababu nipata wataalamu, yani ukionyesha tu kitu kidogo walishaelewa. Kwa hiyo unakuta inakuwa rahisi sana.
Wanapiga mziki sana.
Vibaya mno. Jamaa wako Mwanza hapa ni hatari.
Na mziki ni kama hisia. Mtu akisikiza mziki anakuwa kama kachanganyikiwa hivi.
Yaani kwanza nimefika pale nawaambia naimba wimbo fulani, nyimbo zangu wanazijua. Wanawambia tuambie unaimba wimbo gani? Na waelekeza we. Yaani wanapiga vizuri sana sana. Kwa hiyo mimi huwa napenda kuimba live, lakini changamoto inakuja kuorganize, kupata watu na vyombo na vitu kama hivyo, ndio maana vinatukosti. Wakati mwingine unalazimika kutumia playback.
Nitakuja uniambie soko la kibiashara sasa, kwa maana ya nyinyi waimbaji mnakufanyaje sasa kwenye soko hili la uimbaji?
Sawa.
Mnatoa tu huduma, kwa maana huduma watu wanaelewa, wanafanya hivi. Karibu sana.
Asante.
Ningetaka kusikia huo wimbo mzuri sana, huo album yako hiyo ya 2004. Karibu sasa.
Baba Mungu wa mbinguni, tutembele leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, Baba Mungu wa mbinguni, pigaga ngoma sasa. Tutembele leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba, Baba Mungu wa mbinguni, tutembele leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba.
Tarejea hapo muda sio mrefu. Niko na Amani Mwasote, mwimbaji wetu wiki hii katika kipindi cha Amka na Tumsifu Mungu. Yuko Mwanza hapa, mmoja kati ya waimbaji nguli. Sasa hivi unazo sifa za kuitwa nguli pia, kwa sababu kwa muda mrefu mwaka 96 2021 ana sifa za kuitwa mwimbaji nguli kwa sasa, muda mrefu sana.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sana.
Ungekuwa unaimba miaka miwili mitatu minne tusinge kuita nguli.
Sawa.
Tarejea muda sio mrefu sana tusikilize ama tutazame moja kati ya wimbo wake unaopatikana hapa katika studio zetu Star TV. Mimi naitwa Alois Nyanda. Tarejea muda sio mrefu, bado tuko kabla hatujakamilisha na Amani Mwasote.
Inakuja kama mvua kutoka mbinguni.
Na unaposikiliza mkanda huu sasa, Bwana anakupa eneo la Mungu.
Wewe shangaa jana. Sasa hivi.
Asante sana Amani Mwasote, tumesikiliza hapa. Naona mzuko ulikuwa umetupanda hapa ndani.
Sana sana.
Mzuko umetupanda. Na swali moja la ujumla, kisha muda wa magazeti Dar es Salaam kwa sasa.
Ndio.
Moja ni unaona wimbo ulikuwa unaupenda sana huu. Moja, watu wanataka kujua pengine, kabla sijamaliza na wewe, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina gani, na mtu akitaka kukuona basi anafanyaje? Hii ndio fursa yenyewe hii.
Mimi naitwa, kama watu wanavyofahamu, naitwa Amani Mwasote, lakini pia unaweza kunipata kwenye YouTube.
Karibu sana.
Ukiandika tu Amani Mwasote hapo utaona mikutano yangu ya Injili, utaona nyimbo zangu hapo, kila kitu kuhusu Amani Mwasote utakikuta hapo.
Mkutano unaoendelea unahitimishwa leo, una cha kusema juu ya huo mkutano?
Ndio.
Karibu sana kwa dakika moja.
Mkutano unaisha leo na nakukaribisha sana. Naamini kabisa watu watabarikiwa na wimbo huu, watutembelee leo nitaimba hapo. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Tafika hapo na sisi tutakuja kukutembelea hapo.
Karibu sana.
Tutakuja kuona. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa kushiriki.
Amina. Mungu abariki. Amina.
Karibu muda wote. Mlango uko wazi hapa.
Asante. Amen.
Wakati wote nakushukuru sana, Mungu akutunze.
Amina.
Nataraji kukuona zaidi.
Asante sana.
Amani Mwasote ambaye tumekuwa naye hapa kwenye mwimbaji wetu, na twende Dar es Salaam moja kwa moja kwa ajili ya mapitio ya magazeti asubuhi ya leo, kisha nitarejelea hapa kuendelea na mjadala mpaka saa 3 kamili asubuhi.